Aha, vipi kumekucha shosti? Basi naja kwako na mikuki na mishale kutoka maeneo ya +255 ambako mpendo mtazamaji pale Instagram yani pana waka moto, yani michambo, watu wameweza kuchokonoana. Hehe. Halo, udaku udaku daku ni Winnie Mandi wanasema ni Janja la Town. Karibu sana ndani ya Chaumbea 254 na bila kupoteza muda, eti Gigy Money kazungumzia ubikra. Ubikra umetoka wapi? Gigy Money basi ameweza kuposti pale kwenye Insta stories yake na kusema hivi: Bikra, bikra gani tena nyie? Nipo studio naandaa album, kuna nini? Bikra ni nini na inatolewa wapi na ipoje? Nataka majibu. Na kwa nini mtu achukue bikra ya mwenzio kirahisi hivyo? Mrudishiane kila kitu mkiachana, msichambane. Nasikia pamoto huku, wasipelekane polisi tu, tuenjoy. Amen. Basi hii inaashiria nini? Hii inaashiria iwapo basi una taarifa upate kwamba Paula na mke wake Rayvanny Fahyma na Vani mwenyewe, mpendwa mtazamaji, wameweza kuchafua Insta stories yao na michambo. Halo, kumbuka kabisa mpendwa mtazamaji, tuliposema kwamba Diamond kamla mama na mwanawe, msema ni kama basi tunamzaha. Nikikukumbuka kipindi fulani mpendwa mtazamaji, ambapo Wema Sepetu na Kajala waliweza kulitana juu sana, ilikuwa ni sababu tu hii ya Diamond Platnumz. Sasa hivi mpendwa mtazamaji, kulingana na ujumbe ambao Rayvanny aliweza kuandika pale kwenye Insta stories yake, basi imeweka wazi kwamba pia na Diamond kamla Paula, na ndio sababu ama basi ndio chanzo cha wao wawili wale ambaye ni Rayvanny na Paula kuweza kuachana. Haya, na hii ni sababu yote ni kwa nini mpendwa mtazamaji, ile reality show ambayo inajulikana kama The Behind the Gram, yes, Behind the Gram, kumbuka ni reality show ambayo inakuletea pale, yes, kwenye TV fulani pale siku zote za Jumatano. Hii basi inamhusu Kajala na mwanawe Paula. Basi katika kwenye ile reality show hapo ndo basi pia ujumbe wake Gigy Money wa kuhusu ubikra uliweza kutoka baada ya Paula kusema pale mdogo mdogo kwamba basi kipindi fulani alikuwa ni bikra. Ile reality show mpendo mtazamaji inaonyesha kwa wazi kwamba pia ni kana kwamba Rayvanny ameweza kutajwa pale. Manake tuliona pia Fahyma akiweza kutumana warning sana kwake Paula na kusema kwamba ina haja gani basi kumtaja na Rayvanny, si angemtaja na mwanaume wake. Kwa hivyo hii skandali yote, iwapo hauna taarifa, inatokea tu kutajwa kwake Rayvanny pale kwenye ile reality show ya Behind the Gram. Kwanza kabisa nimekusomea ujumbe wake Gigy Money. Bas, tuanze sasa, first things first. Je, unajua ni kwa nini ambapo tunasema kwamba tuna ushahidi kwamba Rayvanny walikosana na Paula kwa sababu yake Diamond? Basi nitakuwa nakusomea ujumbe huu ambapo pia na we mwenyewe utanisaidia kuniambia, je, ni kweli ama sio kweli? Kwenye Insta stories yake Rayvanny alisema hivi: Nilikufuata kwa mapenzi, lakini kuna muda mapenzi yanaisha. I'm not your enemy, wala sina vita nawe. And I'm so proud na kuwa na furaha na mahusiano yako sasa. Hadi leo hujui kwa nini tuliachana. Let me tell you, the day nilijua you are F word, my brother, niliyemheshimu sana kwenye mziki wangu na unajua tunaheshimiana sana, hapo ndipo nilichange my mind. Sasa nikuulize wewe, hapo nani alikuwa anamchezea mwenzake? Isitoshe mpendwa mtazamaji, na kupeleka tena bado pale ambapo anapeana warning kubwa sana, don't use my image without my approval, ambao tunaona ni kwenye Insta stories yake Rayvanny, na akasema yo, respect my wife, nafata maelekezo ulopewa, muwe wake asitumike hapo. Mume wake asitumike hapo. Hii ni baada kama nilivyokuambia, pia naye Fahyma aliweza kutumana warning ama kutuma warning kwake Paula na kusema kwamba awache kumtumia Rayvanny kwenye ile reality show yake. Na hivi ndivyo basi naye Rayvanny alisema, sitaki mazoea ya kipuuzi na mwanaume wangu, kwani kulikuwa na ulazima gani kwenye hicho kipindi chenu kuweka vipande vyake? Oya, sitaki mazoea kabisa, huyo aliye naye sasa hivi si mngemuweka? Kulikuwa na ulazima gani kumuweka Rayvanny wakati alishatoka huko kitambo? Na akasema naomba muwe na mna heshima na familia za watu. Hakukuwa na ulazima kumweka mwanaume wangu kwenye kipindi hicho chenu. Ingependeza zaidi mungemtumia mtu mliye naye kwa sasa. Please sitaki drama na familia yangu, mtumieni mtu wenu ambaye mpo naye kwa sasa. Huyu wa kwangu muacheni kabisa.
Hayo yalikuwa basi ni maneno yake Fahyma akitumana kwake Paula. Sasa mpendo mtazamaji, nakwambia hapa yani pana moto, yani pana moto, kitumbua jamani kimekwisha ingia vumbi. Hapa sasa ndo tunaweza kuanza. Hapa basi mpendo mtazamaji ndo tunaweza kuanza. Naye basi tukamwona kwamba Paula hajaweza kubaki nyuma, akasema hivi, akamjibu basi kulingana na ujumbe, ni kama alikuwa anamjibu pale Rayvanny, ulivyoenda kulala na dada wa dukani kwangu ukampa 150,000, naomba uniache pipilo. Raymond Shaban Mwakusa, you know me very well, na unajua mdomo wangu ulivyomchafua, usinichokonoe. Ishi maisha yako niishi maisha yangu, kikaragosi wewe, eti my brother, brother ya nyoko. Na usitupigie simu huku unalialia tukufute kwenye hiyo reality show. Hatukufuti bwana, hilo kubwa zima ovyo, na hilo ni fundisho tosha kwako, ubaki na wazee wenzio. Ulivyoenda kulala na dada wa dukani kwangu ukampa 150,000. Okay, basi hiyo ilikuwa ni ujumbe wake pale. Alafu pia tulimuona kwamba aliweza pia kumrudishia pale Fahyma na kumwambia kwamba hajui chochote, na kumwambia kilichofanya kabisa aweze kuondoka, aliona kwamba Rayvanny anaweza kuwacheza wote wawili, na akasema kwamba ingekuwa anataka hadi wa leo wangeishi kumng'ang'ania mwanaume mmoja, na kusema kwamba Rayvanny mwenyewe alikuja pale, alikuwa na haki ya kusema atolewe kwenye ile reality show, lakini ulikuwa ni uamuzi wake mwenyewe kukubali kuwekwa pale ndani. Basi huo ndio udaku, mpendo mtazamaji, mambo yanazidi jamani kuchemka. Yani basi maji yanazidi unga, ama tuseme ni unga umezidi maji, sijui ni upi. Iwapo una comment yoyote, gonga notification bell, hakikisha umeweza kusubscribe. Ni Winnie Mandi, wanasema ni janja la town. I say imekuwa ni bonge la udaku hapa, imekuwa ni bonge la udaku. Sijui ukaenda mbali, na rejea baadaye baadaye.